Mtu kwangu in the first place. Mimi ni msee like najijua Kawira. Najijua.
I know. That is, I know that.
Siwezi enda na mtu yoyote tinywe, ni mpaka nikutrust.
But usipoenda na wao, si utaenda na wao kwao ama mwende hoteli.
Hakuna mtu nilienda naye, hakuna mtu hata huyo Shaniz. Shaniz alikuwa ananiambia twende kwake, twende tukalale kwake mara mop. Nikamwambia mimi narudi Nairobi. Sasa alikuwa ananiambia twende tukalale kwake tukati ako na 3 bedroom. Mimi nikamwambia sitaki kuenda. Ya, ananiguza, akaanza kuniguza guza huku, ananiguza guza huko sehemu nini. Mimi namwambia achana na mimi. Unaona sasa King of Hearts, si King of alikuwa anatoka anaenda kuongea huko hivyo nje. Huyo msichana anaanza kuniguza guza, anaanza kunishika shika. Namwambia achane na mimi, mimi Kawira, mimi na date Kawira peke yake. Nikamwambia mimi na date Kawira peke yake. You are my only one.
But unge like you we mwenyewe si unajua mi ulinifeel nilisikie vibaya hiyo siku.
Hapa, okay, nakwambia hiyo siku.
Ungenicall. Mi Mwiti, like Mwiti, mimi if I know kama mi nimekuhurt, mi hata nalianga. Mi mwenyewe kama like nimefanya kitu yenye inaweza kufanya like ukasirike.
Okay, baby. Okay, baby, pole.
Mi na kujaga hapa nalia, I feel the pain. Wewe mwenyewe you just don't care.
No, I care.
Because hiyo
I honestly care about you. But acha basi, acha nikuimbie basi. You are my African queen, the girl of my dreams, and you know you get take away ever be in the African beauty. I love you, I love you, I love you. Kawira, I love you. I love you, I love you. You are my African queen, the girl of my dream, and the way you take me ever, ever be. And this is the African beauty. Kuja vile nakupenda. Nakupenda, you are my only best friend. Hata venye unanichunga huko nje. Kawira, you are my only best friend. Amehang ama mimi ndo nimehang? Kawira amehang ama mimi ndo nimehang? Acha nipate wa kunitoa kutu. Acha nitolewe kutu next week. Nimekaa sana. Acha nijitetee pole pole. Acha nijitetee pole pole. Ya, ni wewe ulikuwa umehang.
Sawa, malizia.
Cheki huyo dem. Hebu geuka tena. Geuka tena babes.
Mtoto.
Cheki dem, cheki dem. Geuka tena kabla niende kukula. Nataka kwenda kukula.
Uko sure hauna nyege? Uko sure si nyege uko nayo?
Ebu geuka, ebu enda tena, ebu zunguka tena. Cheki umeiva. Kawira kama umeiva. We, ebu enda tena hivyo, ebu ende chai tena. Ebu rudisha chai uende tena. Rudisha chai uende.
Mwiti aje. Mwiti, uko sure si nyege inakusumbua leo?
Hey. Kawira, unakula nini? Unakulanga nini siku hizi?
Mwiti, uko sure si nyege uko nayo?
Ha. Kawira hukukuanga hivi last time.
Mwiti, uko sure si nyege inakusumbua leo?
Unakula vizuri. Kawira, hebu endea chai tena. Peleka chai huko urudi tena. My love. Babes. Sweetie. Imagine mimi na tutazaa watoto warembo. We'll make very beautiful babies. Nakwambia watatusikilianga wivu mimi na wewe. Tutajiita YouTube, tutakuwa tunajiita the Mwiti family. No, niliona hiyo imeandikwa. Hiyo iko na mtu. Tutajiita the Kawi Mwiti family. The Kawi Mwiti family. Hiyo jina iko aje?
Wewe ni chizi. Mwiti, leo umekula nini?
No, tutajiita, usikize, tutajiita the Kawi Mwiti family. Hiyo siko fiti. Hiyo jina iko aje? Ama tujiite Mwiti Kawi. Mwikawi family. Mwikawe family. Hiyo jina iko aje? Iko sawa. Cheki dem, cheki dem, cheki dem, cheki dem.
One time.
Umeiva, umeiva Kawira.
Mwiti, acha hizo.
No, atakuwa anatutumia pesa end month ama atakula.
Achana na madhe.
Nikimwongezea tunguru auze.
Zenye ako nazo zimezaana.
Atakuwa atauza tutoke pesa.
Zenye ako nazo ni nyingi.
Mimi nataka kutembea huko Meru na wewe. Tunaenda lini Meru?
Mwiti, wewe you are just a liar, Mwiti. You keep lying.
Siusikize, tunaenda lini?
Wewe hata siwezi plan na kitu.
Si mimi nakwambia tunaenda.
Wewe Mwiti ni muongo.
Si unisikize. Ubako unataka kuongea.
But yeah, because I know you, we will plan something now. Saa ingine 2 hours, it's over.
Haya, sikiza basi. Nikuulize. Na acha nikwambie pesa Kanyari umekula ngapi?
Acha na mambo ya Kanyari Mwiti nani.
Umekula pesa.
Mimi niko job, mimi niko kazi.
Nakwambia baby kula. Acha nikwambie, nilikwambia mimi nitafunga macho.
Mimi niko kazi Mwiti, siko mambo ya kukula pesa.
Mimi nitakudate.
Mimi niko kazi. Kwa Kanyari niko kazi.
I love you. Najua, si nakwambia, acha nikwambie na nini nini, sugue hiyo kitambi yake.
Kitu changu ujinga.
Unaishika.
Mwiti unajua watu watachukulia serious.
Isugue, acha nikwambie, for our kids. It is for our future, my love. Unasikia?
But Mwiti, by the way, on a serious note, mi pale kwa Kanyari, I'm just at work.
Hiyo kitambi yake, acha nikwambie. Sasa nakwambia, niliona mpaka unamsugua miguu, unamsugua, unashika hiyo kitambi, anakutumia milioni 1, unasikia?
Si nilikuwa, si mimi namuoshanga miguu.
Anakutumia milioni
Mwiti, achanga ujinga.
Tusikize, baby, it is for our kids. It is for us.
Kwani watu hawafanyangi nini?
Wewe msugue kitambi kabisa. Nilikwambia mimi siwezi touch kwa
Kwani watu hawaendangi kufanya manicure? Kwani hawalipangi?
Susikize, acha nikwambie. Mimi mtu mwenye anaweza kasirika mwenye ukiguza ni kijana mdogo. Lakini Kanyari najua hakuna pale mtaenda. Kanyari ameshakuwa age go, anazeeka. Huyo hata nini hawezi
Sasa kwani mimi tunaenda na mali? Kanyari is my boss. Mimi nafanya kazi kwa.
yani it's okay, which is okay. Na nakwambia unamguzaguza, unamdigidigi, unamwambia baby baby apucho pucho. Tuma.
Mtu unajua watu wanachukulianga kitu utasema serious. People just like Mwiti, listen.
Unamwambia tuma 200K. Sikize, unamwambia doi bank account yangu tuma 200K. Usikuwe hivi hivi. Nakwambia Kawira. Sasa nasikia baby, si nakwambia ni watoto wetu tunajengea, sawa? It's for our kids. Unaona venye uko hard working hizo manini.
For our kids. With someone who will go and touch touch was
Okay, lakini nikuulize Kawira, lakini wewe na Kanyari mnakulana.
No, Mwiti, I swear to God. Me, Mwiti, let me just tell you.
Kawira. No.
I swear with my mother.
No. Yeah.
Sijawai. Kanyari hata haezi, like Kanyari ananiogopa.
Na ile siku alikuwa anakuguza guza huko nyuma.
By the way, let me tell you, Kanyari ananirespect na ananiogopa sana. Haezi hata nikaribia juu ananiogopa.
Ile siku alikuwa anakuguza huko nyuma. Alikuwa anakuogopa.
Sini alinispanking na hiyo aliapologize.
Acha nikuulize, ile siku ukamnunulia mishipi, ukamnunulia mpaka keki ukamnunulia, ukamfanyia birthday.
Precious, kujia mtoi. Weke he ni nini? Ni nini? Precious, mkujie. Unaona sasa hii nimelea watoto ningekuwa nalea wewe.
Hey.
Na vile ni ka cute, unajua kako na dimples.
Sasa mbona unaonesha mtoto kwa kamera, Kawira?
Ka cute.
Usionyeshe mtoto kwa, huyo ni mtoto wa Mjaluo.
Eti wa Mjaluo tena.
Unaona venye amekunja sura, ni mtoto wa Mjaluo.
Hata sijui yake.
Ya, huyo si alipachikwa mimba na Mjaluo huyo.
Zi, hi Shiro, hi.
Akina siku hizi una glow.
Mwiti mi, unajua sasa hivi niko kazi siendelee.
Shiro Sheri, hi sweetie.
Mi I'm just working.
Shiro Sheri, but then niko na birthday match tarehe 9 Shiro. Shiro, you come support me. Ndakunda kupigia simu Shiro. Ukuje uni support Shiro. Ah. Mimi naona nikiluzi hiyo match sweetie. Ama utanidropia, utaambia Kanyari, utaguzaguza Kanyari kitambi nidropie lion ngapi? Nataka uguzeguze Kanyari kitambi. Atanidropia lion ngapi kwa birthday match?
Si nilikwambia ukuje uka wewe Mwiti hata mtu hawezi plan.
Na unajikuna kuna nini? Kwani kuna kunguni?
Wewe hata ni mtu hawezi plan na wewe deal.
Unajikuna kuna aje? Kwani kuna kunguni huko kwako? Kunguni.
Wewe niache Mwiti. Wewe enda tu.
Uko na unajikuna kuna, unajigwaragwara aje?
Sasa mtu akijigwara ni kunguni.
So unajigwara. Unajua kunguni inajificha huko kwa waist.
Wewe.
Inajificha huko kwa waist.
Wewe ni chizi.
Yeah. Yeah. Ndio nimekumiss lakini Kawira, unajua tangu the last time I saw it was 3 months ago.
Sasa mimi 3 months ago you are say we are dating with someone hata like you can't plan even to go on dinner date.
Sasa si wewe umekuna. Sasa nikuulize, nikupata unasugua Kanyari miguu, nataka nisikie aje Kawira?
But Mwiti mimi niko kazi. He is my boss. What?
Kazi gani unasugua bosi yako miguu? Kazi ya kusugua bosi yako miguu.
But si nilikuwa namuosha mguu.
Unamuosha kwani ana nini, ana watu wengine wanaweza muosha?
Sasa okay.
If that is what made you like ikakufanya ukasirike, si unaniambia?
Na but sasa wewe acha nikwambie vitu zingine.
Sasa kwani watu wa pedicure hawaoshangi mabwana za wenyewe miguu?
Vitu zingine unafanya kwa kamera, no, unafanya kwa kamera, una expect ni feel aje?
Me, I was not actually, mi sikuwa najua kama wako live. I swear to God I didn't know.
Ulikuwa unajua alikuwa anakuweka,
Mungu moja, you know Mwiti, kitu yenye mimi, by the way Mwiti, mi sijui kudanganya. If I tell you something,
anakuweka live, anakusongeshea hivi, anakusongeshea hivi, nini, akicheka, alikuwa na smile.
but si nimekuambia mimi hata akiingia live sikuwa najua for real.
Mimi hata mimi mwenyewe ile siku nilikuwa huko kwako, hata hukunisugua miguu hivyo.
Si ni ulikataa.
Au kunisugua miguu hivyo. Kawira hata kunishika kitambi hivyo venye ulishika kanyari.
Sasa wewe unasugua mtu kitambi, mtu mwenye like utamshika hiyo alafu kuonana tena ni after one month.
Unashika kanyari. Babes, acha nikwambie. Acha nikwambie, unaona mimi I have plans for you. Kama sasa nataka kununulia nini your mom.
Mwiti, listen.
Nataka kumnunulia kuku, nimnunulie tunguruwe, nimnunulie mpaka flamingo, nimpelekee tu ng'ombe na tunini atulishie huko. Mimi na wewe ndio tukipata first born wetu apate pesa ya school fees. Auze nguruwe anatutumia nini? Akilisha nguruwe huko hivyo ocha, anatutumia pesa ya nini? Nataka kupachika mimba. Nikupachika mimba hii Julai, ni tuko Julai. Nataka kupachika mimba Julai, nile August, September, October, November, December, lakini Januari hapana, utazaa Januari. Ama nikupachike lini?
Nidanganya kabisa.
Babes, babes, nikukupachika mimba sasa utazaa Januari.
Alafu uende ukashikane uweke wasichana wenyewe mimba. So ile siku mlikuwa huko ulidinya huyo msichana?
Nani huyo? Shaniz.
Eh.
Acha nikwambie huyo, acha nikwambie. Unajua alikuwa anataka kuniibia.
Sasa alikuwa anataka kuibia na ulikuwa na yeye. If you really respect, listen, if you really respect your girl, how can you just go and start making videos?
Shaniz alikuwa, acha nikwambie, huyo msichana alikuwa anataka, acha nikwambie, siulize, acha nikwambie, siuniulize nikwambie. Huyo msichana ni mwizi. Huyo msichana, acha nikwambie, huyo ni mwizi. Ni mwizi, acha nikwambie, alikuwa anataka kuniibia.
Oh, ni mwizi juu hayuko hapa, si ndio?
Sijui hadi jua yuko hapa, si ndio nakwambia. Alikuwa anaona nini? Alikuwa ananiguzaguza, ananikisikisa, ananiguzaguza mashavu, ananiingiza mikono kwa mifuko, anachukua nini simu yangu. Unajua hii iPhone yangu, anaichukua, anajifanya anapiga picha.
So you even kissed her, right?
No, alikuwa na nini? Sasa alikuwa ananiambia ati ni kiss. Sasa ningefanya aje? Ananiambia ni kiss hapa Mwiti.
So let's say you are married, unaenda huko nje, utaenda unini, utaenda ukisi wasichana wenyewe, do you know you have someone?
Yeah. Hapana, sasa unajua wasichana siku hizi, unajua wasichana venye wanakuanga Kawira.
Ah, si wasichana, mi Mwiti, mi naweza fanya anything but siwezi enda like niende kukiss na wanaume huko.
Wasichana. Baby.
I can do anything but when it comes to my mwili eti
Haya ni sawa. Okay, nilimkiss basi. Basi. Nisamehe. Zilikuwanga round 3 peke yake kwa gari. Msamehe. Ni shetani aliniingia.
what if sasa ulinini?
Sasa aliniguzaguza, sasa unajua mimi ni mwanaume.
What if alikuwa na ugonjwa si atakupea?
Joto ilipanda, nilibeba nini nakuanga na protection.
Alafu niletee.
Ilikuwa round 3 peke yake kwa gari, lakini siku nini, siku nilikuwa natoa nje. Nisamehe. Nisamehe baby. Ni sawa. Edo alikuwa anaacha nikwambia, alikuwa ananiguzaguza na acha nikwambie baby, acha nikwambie ni yeye alikuwa ananiguza, ananishikashika.
You just play with my feelings for real.
Sasa mimi ningefanya aje? Ananiguza, ananishikashika, ananiguzaguza, ananidigidigi. Sasa ningefanya aje Kawira?
So mi nikienda nishikwa na mwanaume mwingine, how will you feel?
Na feel vibaya of course, but mimi sasa afadhali hivyo nimeconfess.
No.
Wewe si ulishikashikwa ile siku na ule kijana?
Mi Mwiti, by the way, let me tell you, if I have kutoka nikuje Kenya, sisi ningekuwa nimelala na wanaume like milioni 1. Sijawahi even one day.
Sasa nikuulize Kawira, sasa unataka kuniambia mimi ati ile siku yenye nilikuguzaguza ndo mara ya kwanza kuguzwa?
Nimesema kama sio yeye hakuna mwanaume mwingine mimi
Na kuuliza ile siku moja peke yake nilikuguza, tangu utoke Gulf imekuwa 3 years.
I swear to God, mi Mwiti, kama kuna I swear to God mi sijawahi Mungu mmoja.
Kawira, acha kunibeba hivyo. Kawira, acha kunibeba, mimi ni fan. Unajua mimi Kawira, acha kunibeba hivyo. Kawira, acha kunibeba hivyo.
Sasa like mi by the way naogopanga watu hivyo.
Sasa Kawira, unajua unaniongelea, unaniangalia hivi, unaniona ni kama mimi ni kajinga fulani. Ni kama sikuenda shule.
Nasema thank you Sharo. Nimesema Mwiti kama sio wewe hakuna mwanaume mwingine.
Ehe, nakuuliza siku moja, ile siku moja tulikuwa na wewe, hiyo siku moja. Miaka 3 hizo zote umekaa Kenya, miaka 3. Hiyo siku moja peke yake ndio umenini.
I swear. Sijawahi for real. I've never.
Hey, hey. Mungu Baba kuja lele huyu.
By the way unaweza uliza best yako. I meet a lot of people.
Majirani hebu amkeni msikie huyu. Wewe, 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 wewe.
By the way Mwiti, unajua Mi sijui kudanganya. I'm just telling you the truth.
Acha nikwambie, kuna siku, ile siku moja, ile siku after tuliachana, ulienda na B Classic.
Sijawahi. Be Classic hata hatuwezi.
Ulienda na B Classic kwako.
Na si alienda kwake.
Obidan na Obidandela.
Mwiti Be Classic hata ako na bibi. Obida na tu hiyo ilikuwa contact ya kuketi na yeye.
Na hakuna content. Acha nikwambie Kawira.
Hatukwenda anywhere. Si tulikuwa na kina Katu.
Kawira ulikwanga too comfortable, ulikwanga too comfortable for nini, for content.
But we were just making content watu wa record. But Mwiti, mi hata ukiuliza kina Katu. By the way, beshte wako wananijua sana. Mi si tunakutana na wanaume wengi.
Sikiza, mimi sina mabeshte au si mabeshte zangu.
You can ask them. I know they
Sina mabeshte, mimi sinanga mabeshte, mimi au si mabeshte zangu, so siwajui, sijui.
That's why mi nimesema mimi yes, I meet na meeting with me.
Yeah.
Na nikipatana nao si yuko peke yangu, tuko wengi. I don't like
Lakini acha nikwambie Kawira, unajua mbona nikuulize. Unatumianga machine?
Eti?
Unatumia machine zile za stima.
Hiyo ndo nini?
Zile za stima.
Eti za stima.
Zile wanaweka.
Stima ndo nini?
Zile machine wanawekanga kwa stima, unanini, unaguzisha.
I miss Guy.
Ina nini? Yeah. Acha nikwambie, unaona nini Kawira, siku ya kwanza ulitoka Gulf, mtoto wa Milly alikuguza.
Mwiti, so unaona akili sikiza nikwambie, akili yako una hata hajawahi nikatia.
Sikiza, mtoto wa Milly alikuguza, aliniambia. Mtoto wa Milly aliniambia, acha nikwambie, sijui ni kwa sababu alikuwa amenikasirikia.
I swear hakuwahi.
Asikiza, aliniambia, unaona nini ile siku tumekosana, aliniambia hata ndio maana nilikukulia nini bibi yako.
I swear to God he has never, never.
Aliniambia ndio maana nilikukulia bibi yako.
I swear to God Mwiti, hakufanya hivyo. He didn't.
Sikiza, unajua lakini acha nikwambie.
Hata kuniguza hapa pekee hakuwahi. Never.
Sikiza, unajua mtoto wa Milly alikuwa anakukujia kidhani uko na do. Unajua ulikuwa umetoka Gulf, alikuwa dhani uko na do. Mpaka ukaanza kulia. Ulivyo ulianza kulia ukisema nguruwe. Ukisema nguruwe. Ukisema usinikumbushe hizo enzi. Venye ulianza kusema nguruwe, mtoto wa Milly alitoroka.
Unajua mtoto wa Milly ni mkora. Hiyo siku nilipea my mom 30K.
Alikuwa anakuja, alikuwa anakukujia hapo juu ya do.
Huyo ni mkora.
Wanajua.
Unajua sikuwa na simu ya kutumiwa M-Pesa, nikatumia kwa 30K kwa M-Pesa yake.
Yeah. Yeah.
Kukaa few minutes akaniambia M-Pesa yake namba imefulizwa sijui aje imeibiwa pesa that.
Hakuna, alikuibia, nakwambia hata akikukujia airport.
Alinibianga hiyo 30K peke.
Alikuwa anakukujia kidhani uko na pesa. Unajua
Sasa kwani mtu anabebanga pesa akiwa anatoka airport? Si anachukuanga ametuma pesa home.
venye ulianza kusema nichangie transport. Ukaanza kusema, ukaland Kenya ukaanza kusema nichangie ni transport. Mtoto wa Milly akaona kuna mambo.
Oh, yeah. Usually.
Mtoto wa Milly akaona kuna mambo hapa. Sasa akajitoa. Akajitoa. Na sasa it was too late kukuja kwangu. It was too late sasa kurudi back kuniapologizea. Unajua Wajaluo wako na ego. Yeah. Nakumbuka hizo enzi nilikuwa nacheka.
Hey. Hey.
We, lakini acha nikuulize.
Kwanza hiyo first time yenye ulitucall tukiwa na Milly na mtoto wa Milly, hiyo time niliendanga home. Mi nilienda nikapanda gari na nikienda home. Alafu najua sikuwa najua Nairobi.
Yeah.
Sikuwa najua tao mimi. Like sijai hata kuja Nairobi. I think so. Sijai kaa Nairobi. So nilikuwa naogopa. Unanisikia? Ni mimi nahang ama ni yeye? Mnanisikia guys? Mnanisikia? Ameenda kukojoa. By the way guys, I really loved this man. But sasa ana he keep just hurting me by the way. Mwiti mkoaji na Kawira. He just keep hurting me. Nilikuwa nampenda sana but
Versus Nairobi nilikuwa huku.
Hebu ndakupigia nikwambie.
Event ya Downgrade.
Na achana ile event ya Don Grace alikataa kunitumia, alisema mimi na Benta sisi ni Wakikuyu. Imagine Don Gray alituambia sisi ni Wakikuyu. Tulipia mpaka place ya kulala. Si alilipia Cindy akatuacha sisi.
Oh.
Imagine alilipia Cindy akasema ati sisi ni Wakikuyu. Ati sisi ni Wakikuyu.
Wewe Mwiti wacha nikwambie, wewe tungekuwa mbali na wewe Mwiti. Wewe ndio upendangi kutengeneza pesa.
Acha
Sisi tungekuwa na Meru Festivals. Unaona kina Nasieku, sina nini KDQ ni Meru.
yeah. Yeah.
Hata nilikuwa naongea naye tu plan. Juu sasa Mwiti hata huwezi plan na yeye kitu. Juu utaplan atakwambia kesho ashaenda shughuli zake.
Yeah.
Wewe ndio uko hivi.
Aya, wewe acha nikwambie nikikuja Nairobi nakuja kukuambia kitu, nakuja kukuongelesha. Sawa. Mimi acha nikwambie nataka kukuoa.
Unakuja lini?
Nataka kukuoa Kawira.
Men can lie. Ni sawa tu.
No, for real. Aki by the way, usiuzi uko mrembo hata una glow.
Niambie tu.
Nakuja, acha nikwambie you will be my only friend. Nakwambia mimi sina marafiki.
Kama uko na nani huko sahi?
Mimi niko peke yangu. Nilikuwa na beshte yangu fulani huko hivi Nakuru lakini ameenda kwake.
Fungua kamera. Fungua kamera.
Nakwambia niko peke yangu Kawira. Sina mimi, hakuna mtu alikuwa, nilikuwa na beshte yangu ameenda. Si unaona niko peke yangu. Si unaona?
Hebu hiyo kitanda.
Siwezi kudanganya, si unaona? Kuna mtu.
Hiyo kitanda imechezewa aje?
No, nakwambia nilikuanga na beshte yangu.
Ah ah, hiyo kitanda mbona ime nini imetoka nje?
Haijachezewa, wewe acha wazimu wewe. Imechezewa aje? Sikwani kitanda ulikuwa unataka ikue ui. Hebu acha nifunge kamera.
Sasa mimi nikilala vile tu nimelala naweza tandika hivyo nini?
Yes, no, like sasa alikuwa hapa lakini ameenda. Beshte yangu ameenda. Mimi tulikuanga na yeye.
Uko sure si wasichana ulikuwa nao? Aki siku hizi Mwiti wewe.
Na nilikuanga beshte yangu. Acha nikwambie, acha jana nilienda kwa klabu, nilikuwa na kina Katu na nilikuja peke yangu hapa. Beshte yangu amekuja saa asubuhi, akasema anaenda OC, anakuanga daktari, amesema anaenda OC, akasema ni sawa, nikamwambia ni sawa.
Sasa unakuja lini?
Nakuja kesho.
Ni sawa tu.
So una delete bado ni tattoo yangu.
Sasa mimi nikisema unadhani na delete hata
Una delete tattoo yangu bado baby.
nakuuliza hata nikipost na delete. Si ningekuwa ni delete ile time yenyewe.
Unajua mimi na tutaza, acha nikwambie mimi na wewe tutazaa watoto warembo.
Wewe, Mwiti, mi nataka Meru Festivals. And if you want to come to be part of it.
Acha nikwambie tutaweka Meru, si nakwambia tunakuja kupanga hiyo Meru Festival. By the way, Wakisii wako na yao.
Mwiti, ile last time tuliongeanga aje? Last time tulikuwa tumeagree aje tukiwa kwa kina Katu.
Eh? Ni sawa, sina kuja tupange, nakuja tupange Meru Festival sweetie. Siku hizi una glow, nakwambia Kanyari anakuweka vizuri.
Mwiti, achana na Kanyari. Kanyari ni bosi wangu.
Aki Kanyari anakuweka. Nilikwambia acha nikwambie baby, mguze kitambi, unamguza miguu, unakwambia unamdigidigi. Acha nikwambie it is for our future. At the end of the day huwezi olewa na Kanyari. Mimi ndo nakuoa. No, mimi naelewa, acha nikwambie. Acha nikwambie unamdigidigi, unamwambia please ndio hii kadi yangu, here is my card. Unamwambia eka hapo ni 300K. Usiku unakaa hivi hivi.
I'm not that kind of a girl.
Unamuosha, unamsugua sugua hiyo miguu.
Acha nikwambie, if I'm that kind of a girl, ningekuwa na date watu wakubwa Kenya.
Ah, Kawira, acha nikwambie wewe na acha nikwambie Kanyari na Kanyari, acha nikwambie kama utaomokea kwa Kanyari, utaomokea pale pengine. Au kama utaomokea kwa Kanyari, au utaomokea pale pengine.
Mi kama ni kwa Kanyari hata ni kidogo. I have places I would have grown so far.
Yeah. No, kwa Kanyari hapo ndo nini, hapo ndo utaomokea. Lakini it is for our kids, sawa? Mimi sikujudge. Mimi Kanyari, mimi hata sina wivu hata na Kanyari.
Mwiti, kwa Kanyari mi niko kazi, nimeajiriwa kazi.
Nakwambia mimi hata sina wivu na Kanyari. Ni sawa. Mimi hata sina wivu, najua at the end of the day hata akikunini bado wewe ni wangu, hata akikunini akikumumunya.
Aki akiku sasa Mwiti shwale. Unaona sasa maduna vitu unafikianga.
Ya no, ni business, naelewa ni biashara huko.
Ah ah, Mwiti, we Mwiti unaona vile unaiweka.
Ukomboka sweetie.
Mwiti, acha hizo, Mwiti acha hizo. Mimi niko
Baby, no, naelewa ukomboka.
Mwiti, stop putting it like that. I'm not that kind of a girl.
Okay, siongee kizungu tena sweetie yake.
But mimi si that kind of a lady.
Putting it like that tena sweetie. Unasema putting it like that.
Nimekwambia kama mimi ni wao wasichana wa
Ati, like direct translation ya Kimeru surely.
kama ni mimi ningekuwa na drive gari kubwa hii TikTok.
Ati no, nakuambia sina kufunza.
Ningekuwa na mapesa.
Na nyamaza kwanza nikufunze. Nilikwambia nikiongea una nyamaza. Nyamaza kwanza nakufunza kizungu. Sasa unaongea vitu za shagalabagala. So what is putting it like that? Ati wacha kuweka hivyo. Stop putting it like that. Sasa nakwambia, ndio maana nakwambia wewe nikienda na wewe event, uamshwe, uambie uongee, utaongea kizungu unaongea saa hii.
Unasema stop putting it like that. Hiyo ni nini? That is not proper English. Hebu ongea English. Sema tena.
But see, you understand what I mean.
Sema stop viewing it like that, or sema stop projecting it like that.
Stop projecting it like that.
Yeah, unasema hivyo. Useme stop putting, what is putting it like that surely? Yeah.
But si unaelewa chenye namaanisha.
Lakini usijali, kizungu utatumia yangu. So nikuulize, naweza ongezea mamako nguruwe ngapi? Nataka tuuze, tuanze biashara ya nguruwe huko kwenyu. Nataka kuongezea mamako tunguruwe, namuongezea tunguruwe tungapi?
More? More?
Yeah. Hebu niulizie niongezea ngapi?
Kidogo. Precious.
Yeah.
Precious. Precious.
Naanza kulipa mahari polepole.
Nipatie yako kasimu kadogo eti.
Yeah, nataka kuanza kulipa mahari polepole. So hebu mpigie simu muulize.
Precious. Nipatie yako kasimu kadogo.
Tunaongeza tunguruwe tungapi? Na kama kuna kuku, anaweza kuwa anataka tukuku, tu flamingo, tubata, twakulisha. Ni sawa, mimi niko ready kumtolea hata wakati akitaka flamingo.
Wewe ndo utakangi kuambiwa.
Mimi na wewe lazima tutaomoka.
Mimi na mchezo wake, mimi najua siku moja itajipa.
Najua, nakwambia you are a very hard worker. Nakwambia wewe ni wife material. Unajua Kawira, acha nikwambie kitu. You are very pretty. Unaona you are beautiful inside and out. Sina kuambianga hivyo, sweetie.
Umelala.
Sweetie, sina kuambianga you are beautiful inside and out. Eh? Unaona wewe uko na roho mzuri inside and out.
Charles, get out. Get out.
Ya kwani watoto walikuja kwa mia kwako?
Si tunaishi sahi on compound.
Ama oh, mnaishi pamoja nao? Oh, okay. Akina kwambia uko mrembo siku hizi
Hiyo mlango, get out of my room, baba.
hata skin ina glow, una glow.
Enda basi.
Napanga nguo.
Enda basi kwa baba.
Unajua hiyo yogurt.
Wewe toka hapo.
Yogurt.
Wewe unarudishia mama yako kwa nini? Toka toka kwa hiyo room.
Ananiambia nimwiti. Ananiambia yogurt itaharibika wakunywe.
Oh, ni huyu. Oh, sorry.
Sawa. Close the door.
Hiyo yogurt na hiyo soda.
Sawa sawa, nitawapea.
By Tuesday.
Nitawapea basi baadaye.
Okay. Unajua usiwache wakurudishie sweetie.
Wanirudishia na watandikanga, hawawezi nirudishia.
Oh, okay. Yeah, hebu muulize, uliza mam nini?
Naongeza volume wapi aki kwa simu?
Uliza mam tuna nini? Tunaongeza tunguruwe tungapi? Ako mteja, ako church. Leo ni Sunday. Yeah, ako church.
Tampigia baadaye.
Yeah, sana anakwanga Jehovah Witness. Mama yako anakwanga Jehovah Witness, ako church.
Eti Jehovah Witness, hiyo ni gani?
Ile alili, ile ya kutembea, bibi anatembea akiridi, akipreach.
Achanga ujinga.
No, no, pengine anatembea.
Mamangu akuangi hizo. Mamangu kwani ni mzee hivyo?
Anapreach.
Mamangu si mzee.
No, okay. Unajua guka yangu anakuanga Jehovah Witness. Sasa guka yangu sasa hii guka yangu wanatembea huko kwa jua. Wanatembea kwa manyumba za watu wakipewa githeri.
Uliona rafiki yangu, unajua nani? Unajua Meja? Uliona anakujikingi, ni beshti yangu.
Nani huyo? Major General. Major General ni best yangu kuanzia kitambo, hata before mjuane.
Ah? Olae. Unajua anakujanga huku kwa watu na tu spoil.
Kitambo. Yeah, ni best yangu kuanzia kitambo sana.
Ni zobuzoba lakini nendete kweta bonge kumenyekana mono.
Yeah. Nani huyo?
We.
Sasa shuali unamchamba na nakusaidianga shuali.
Ah, na wewe ni lazima useme na mchamba ni nini?
Si unamchamba na Kimeru.
Ah, mwitikira.
Shuali.
Mwiti nyamaza ni nini?
Sasa na vile niliona amekufanyia shopping jameni.
Ah, mwiti ni hivyo. Ah, sawa basi. Ah, ni hivyo. Ah.
Yeah.
Ah.
No, ni mtu mzuri. Na huyo acha nikwambie, unaona huyu Reina Kim.
Yeah, ni mzuri. Mimi sijasema sio mzuri.
Unaona huyu Reina Kim ni South Korea. Anakwambia ananifuatanga kila mahali, ni kama kananitakanga kwa kadem.
Ah, mwambie sasa this is your.
Kananifuatanga kila mahali na kawezi ni gift.
Anajua Kiswahili.
Akawezi.
Si anajua nini ajui. Nakwambia ananifuatanga ni kama kananitakanga kwa kademu walai. Na kawezi nirusha hata manigani moja. Akawezi. Ni kama South Korea.
Mwambie huyu ndiye bibi yako. South Korea. This is wife to Mwiti.
Yeah. Ajui kizungu, anajua mwambie anyonga seo. Mwambie anyonga seo by Debis Kawira yeyo. Ngingi nyoi. Unamwambia hizo, anaelewa hizo.
Mwiti, by the way you hurt me sometimes. Unanifanyanga like kwanza hiyo siku nilikuwa na msichana, uliza nani? Uliza King of Art. I swear nilikuwa nalia kwa
King of Art si beshte yangu. By the way, usimwambie, acha nikwambie, usini involve tena King of Art, si beshte yangu.
But si mnatembeanga na wao.
They are not my friends. Acha nikwambie, hao ni wasee natembeanga tu nao, but they are not my friends.
Okay, hao wasee wenye mnatembeanga na wao. Ask me.
Yeah, si rafiki yangu. Nakwambia sahi point blank sahi, they are not my friends.
Kwanza hiyo siku mlikuwa na huyo msichana akakuhurt.
Mabeshte zangu nawajua. Mabeshte zangu ni wale mademu nanionanga nao. Hata nikifanya nini wananiprotectingi kila wakati.
Kwani mimi sikuwa na kuprotect ile siku ya club?
No, sasa ndo nakwambia you are my only friend. Nikikuja Nairobi by then nakuja kukumeet. You are my only friend.
Natoka hapa.
Wewe ndo rafiki yangu peke yake.
Wewe.
Hey, nakwambia uko mrembo siku hizi. Nowadays you are glowing. Hey, nakwambia umeomoka.
Ni kujieka.
Aki uko mrembo.
Aki Mwiti wewe.
Nikuulize, kuna mtu amekuguza guza?
You know me, I'm not that kind of a girl.
Haya, nikikuja kesho. Nikikuja kesho. Kesho sitaguza, ndapata iko sawa.
Mwiti, mimi siyuko. Mi siku zangu na watu.
Hata Kanyari hajawahi.
Mwiti Kanyari haezi. Kanyari is like my boss. Kanyari can never.
Haya, ndaipata kama last time.
Haezi. Niko tight bado.
Bado uko sure? Uko sure? Hapo unanichezea Kawira.
Oh my goodness.
Wewe unanichezea, si ndio? Kwani una blush? Sasa nikuje lini? Ndakuja kesho. Kesho ndo Sunday, leo ni Saturday.
Nakujua Mwiti.
Kesho ni Sunday, si leo ndo Saturday. Ndakam kesho, juu natoka huku kesho asubuhi.
Kuja kwetu basi.
Haya, ni sawa basi, ndakuja kutembelea. Niwaletee nini? Kuna shopping, hakuna shopping gani iko huko? Hebu enda kitchen uniambie nilete nini.
Last time si uliambia watu wako unatuletea unga. Last time ulisema unatuletea unga. Kwanza sasa hivi by the way tuko karibu kwa lami. Hatulihama huko mbali.
Haya, ndo nakwambia hebu enda kitchen uniambie nini unafaa kuleta.
Sawa, twende.
Uniandikie ni nini unafaa kuleta kesho.
Precious. Nini haiko?
Nakuletea chai.
Chai, eh?
Yes.
Sawa. Nini haiko? Sukari na
Sukari na nini?
kuna unga.
Unga ziko bado, hizo ni mingi.
Unga ya chapo. Labda unga ya chapo juu kama hizi nafaa kunini? Kupea.
Ya hizo unga ziko mingi sana hizo. Hizo umeletewa ni mingi. Ndaleta unga ya chapo alafu tupike chapati. Utanipikia chapati?
Eh? Simate iko na mtungi. Ile. Mchele si hii iko na gunia haijafunguliwa.
Yeah.
Ziko. So wewe labda tuongeze sukari, maziwa.
Yeah.
Maziwa iko
Sukari, maziwa na nini ingine?
labda sukari, maziwa, unga moja ya chapo juu chapo anakula sana.
Oh, nakula chapo unga like nini bel mzima.
Unaweza tuletea one bale of unga ya chapo.
Yeah. Mayai mko nayo?
Maziwa. Hatuna mayai, imeisha kabisa.
Ama wakulangi mayai?
Wanakulanga.
Kuku zangu zinataga, ndakuletea hata mimi hata sikwambia hata sinunuangi mayai.
Wanakulanga.
Kuku zangu zinataganga kila siku.
Walai.
Yeah. Zinawikanga huko zinataganga kila siku, ndakuletea hizo. Na mafuta iko.
Unaweza tubaia mafuta, sukari.
Mtungi mzima, ile mtungi mzima ya 10 liters. Ile ya 20 liters.
Eh. Hiyo ndo tunanunga do cheap, I mean, it's more cheap.
Oh, okay. Sawa basi.
So hiyo sukari.
Yeah. Sawa, ndakuja. Na kwani umeogelea kwa mafuta?
Eh?
Kwani umeogelea kwa mafuta umeshine?
Sinafanyanga skincare sahi.
Na unafanya skincare routine? Za vitu
Nilisemanga last time. Unajua ndio ulifanya ninunue skincare last time.
Ulifanya na nini? Unafanya na nini gani?
Nini inaitwa aje?
Gani hizo?
Eh.
Gani ya? Okay, hizo ni pesa ngapi hizo gani ya?
Zote kama unanunua pamoja ni like 7 8K.
Oh, 7 or 8K.
Kama unanunua the whole package.
Yeah, so ndakuletea pia hizo, nataka kukuletea hizo.
Walai.
Yeah.
Okay.
Sasa nikuulize sasa, juu kesho nakuja, watoto utawapeleka wapi?
See, they know you. Wasi wanakujua.
Sinataka private time.
Yes? Sawa sawa, nimeona, thank you. Hebu jipikie uji.
Ama kesho wapeleke swimming.
We nini?
Kesho ambia nani pressure za wapeleke swimming alafu nikuje.
Ati nihamishe watoto. Kama ni mchana unakuja, I have big boys wanaweza enda na wao kutembea nini, wanaweza enda kuwapeleka.
Wanaweza enda walk.
Si walk, si swimo.
No, wataenda swimo, tutawapeleka swimo alafu sisi tunini.
Nataka nihamishe watoto.
Yeah.
By the imagine they know you.
Na najua they know me, but sasa nilikuwa nataka private time.
Si basi wataenda swimo.
Ama utaki?
Si wataenda swimo.
Ama utaki?
Si nimekuambia wataenda swimo.
Nakuuliza ama utaki?
Sinataka, si wataenda swimo.
Haya, sasa nikuulize. Nakuuliza sasa tatu utatoa ama bado utabakisha?
Sasa si ni mara ngapi nimesema natoa na sitoi? Mara kama
Mbona unanitishianga unatoa tatu? Mbona kila time?
juu I know that. I know utarudi.
Ni kama mimi ndo nilikupeleka ukaweke.
I wanted you to come back.
Ya, unanitishianga kila wakati, oh, natoa tatu. Kama hiyo video umenifanyia.
Juu of course you know kama nikitoa tattoo niko serious sasa.
Hiyo video umenifanyia ati sijui natoa tatu. Sasa ulikuwa unatishia nani? Kwa mimi ndo nilikupeleka kwa tatu kaeke.
Juu I know nikisema natoa tattoo you know you have hurt me. Najua like unajua umeni hurt.
Okay, nilikuhurt wapi? Niambie, how did I hurt you?
Uliniache vile ulienda kushika huyo msichana.
Tangu hiyo siku mpaka saa hii. Hiyo siku yote mpaka saa hii ndo umekuwa hurt, unakuwa hurt bado. Si ungenipigia simu niambie.
Nilikuwa na feel vibaya hiyo siku kwanza nilikuwa nalia by the way.
Acha nikwambie, no, si ungenipigia simu niambie.
Sasa mimi nikwambie wewe hata
Sasa hawa wasichana wa Nakuru wakora wezi. Nani anaweza kuguza guza?
Oh.
Unajua unajua alikuwa anataka kunibia iPhone.
Sasa ulienda hata kwa live yake bado? Si ulikuwa unaenda kwa live yake?
Alikuwa anataka kunibia iPhone. Unajua ni mwizi. Huyo msichana ni mwizi.
Oh. So sasa ndio umejua ni mwizi.
Alikuwa anataka kunibia iPhone, alikuwa anataka mpaka anaingia kwa M-Pesa zangu anaangalia. Unajua M-Pesa yangu inaangaliwa na sura.
Okay, be a gentleman. Okay, be a full gentleman.
Huyo mwizi. Yeah.
Wakikukaribia juu utaenda places zingine. Tell them you are taken.
Sana nikwambia kuanzia saa hii nobody.
So that why mliniacha na mlikuwa mnajua tunafaa kwenda na nyinyi mkaniacha.
Acha nikwambie kwa nini nilikuacha. Nilikuacha juu ya hiyo, sikuwa nataka ya attention mob.
But sasa mi hata by the way siku hizi sina ile kierere kama ya before.
Yeah, unajua sikuwa nataka attention mingi like ya watu. Unajua tulikuwa tunaenda Bario. Kawira.
Sasa attention, si mi naenda mazishi pia.
So yeah, okay. Ni sawa basi, lakini pole nilikuacha. Tunaenda Summer Tides ni next week. Wewe niambie Summer Tides iko Diani, tunaenda matuendi, nikubukie ticket.
Ile siku utabuku juu unaweza sema sahi alafu ningoje.
Aya, fanya hivi, enda chai uniandikie details zako za flight.
Utanibukia leo leo.
Sina mtu wa kuenda na yeye. Ule mtu nilikuwa nataka kuenda na yeye at taxi, sitaki kuenda na yeye tena.
Sawa, tunaenda.
Aya basi, enda chai uniandikie details zako.
Sina kuandikia saa na nitakuwa na si details zangu unazijua. Jina yangu ni Ann Kawira, si ni jina na ID number ama kuna kitu kingine? Sasa nani anampigia? Nani amempigia? Eti Pudi.
Eti ako na dem.
Sasa nitumie details zako.
Nani anakupigia?
Sorry, ni mtu ananipigia simu.
Tuanzie hapo. Okay.
Eh? Achana, sorry, ni hawa nini?
Details nani? So by jioni tunangoja kuona flight.
Ni watu tu ni sister kwa ndio, yasikiza, sio nakwambia enda chai unitumie details. Enda chai unitumie details.
Uko sure?
Ya, enda chai unitumie details zako za flight. Sai ni book sai. Juu na book sai.
Sahi tukiwa hapa.
Jo, hatutapata flight ni next week.
So nini na nini nafaa kukutumia?
Unanitumia ID, ID number, jina zako kamili na jina zako kamili.
Sana. Acha ni book sahi tukiwa hapa live. Una book sahi ama baadaye?
Na book saa hii.
Si basi ni jina yangu alafu nikusomea ID number.
Je, na au usisome ID hapo utabaniwa. Nakwambia na plus 6 si safe. Watu watachukua loan na jina yako.
Sawa, acha niende sahi kwa
Mwitini Illuminati sijui ni sacrifice naendeanga coast. Aende ajirushe kwa dini. Yeah, okay, nimeona. Ni hiyo 39.
Umesemaje? Tuanzie hapo. Si nilikuwa nasikia.
Ya, nakuuliza ni hiyo ya 39.
Si umesemaje?
Na hakuna kitu nimesema, nakwambia ni hiyo ya 39 ni book sahi.
Umesema huwezi endanisha na mimi, si nilikuwa nasikia.
Ya, nakuuliza ni hiyo ya 39.
Nimekuuliza Mwiti. Si umesema huwezi enda na mimi tena.
Yeah. Hapana, sina nini nachukua na book flight sahi.
Sasa wewe sawa, book tukiwa hapa.
Aya, itabidi nimeshuka basi niende kwa nini ya Jambo Jet. Aya, nakutumia sticker, nakutumia ticket.
Tai, how many minutes?
It's only 5 minutes or so.
Sawa, tunakungoja hapa live. Enda
Okay, sawa sawa. Sawa sawa, acha nishuke niende.
5 minutes.
Kuna wazimu huyu.
Wewe.
Huyu kuna wazimu.
Umeniambia niko na wazimu.
Nasema naongelesha beshte yangu hapa.
Sasa beshte yako amekuja wapi tena? Mwiti, unaona sasa vitu zenye hizo vitu ndo zinafanya tunakosana daily.
Beshte yangu ndo na nini namwambia hapa. Acha nikwambie ni beshte yangu ako hapa, namwambia kuna wazimu. Ananiambia tuende tukakule.
Beshte yako si umesema ameenda tena.
Ananiambia tukakule sasa amerudi ameniambia tukakule. Ananiambia ndo alikuwa ananipigia ananiambia kwa gate. Ndo ananiambia tukakule.
Mwiti, and you want me to trust you more.
Yeah. Si unakwambia nakutumia ticket saa hii Kawira ya Summer Tides. Kama unaenda niambie saa hii nakutumia ticket saa hii.
Acha nikwambie Gaya Mwiti, you just pretend like uko idhaa yangu but
Kawira, Kawira, acha nikwambie. Kawira, uko serious utaenda Summer Tides?
na si nimekuambia twende nini
Na mimi nakwambia okay, nakulipia ticket ya Summer Tides. Nakulipia air ticket ya Summer Tides.
for leo. Mwiti, you just but you unani hurt for real.
Sina kwambia nakulipia air ticket ya Summer Tides juu niko na Airbnb.
Sawa.
Alafu sasa wewe utalipa nini? Utalipa ticket ya kwa gate. Ni 5500 saa hii. Ticket ya Summer Tides.
Sawa, hiyo si shida.
5500. Sasa mimi nakulipia air ticket. Naenda to Kawira, nishai kudanganya.
Sijasema ushenidanganya. Okay, ni sawa.
Tunaenda na wewe Summer Tides. Nakwambia sina mtu wa kuenda na yeye. Ule mtu nilikuwa nategemea kuenda na yeye sitaki kuenda na yeye.
Okay, nakuuliza. Okay, tumeenda. Kwa kulala tutakuwa tunalala wapi?
Tunalala nimekwambia saa ngapi? Si nimekwambia sasa niko na Airbnb.
Okay, na food tutakuwa tunajipikia ama wana.
Food tutakula kwa mahoteli huko, kuna nakulanga nini huko hivyo Diani, chakula ni pesa kidogo.
Okay, sawa.
Tunaenda kwa mahoteli huko tunakula maragwe na nini kwa mama ntilie. Tunakula maragwe na chapati.
Eti?
Tunakula maragwe na chapati huko kwa mama ntilie.
Mi sikulangi maragwe.
Nataka?
Nyama
Oh, heri wewe. Heri wewe, si oyster. Utaki oyster, ni nyama unataka. Unataka nyama ya mbuzi ama ya nini?
ya buzi doso.
Oh, okay. Okay.
By the last time I didn't enjoy.
I think utanichinja,
Unipeleke sasa I enjoy. Last time I didn't enjoy.
Nakwambia Kawira, unielewi, na kulipia ticket ya ticket.
Okay, si ni sawa. I
Air ticket ni roughly 8K.
But usicheze na akili zangu.
Kawira, I will Na wewe hautalala usiku mzima. Na kulipia ya ticket ya back and fro and fro. Na hizo siku mbili tunaenda hautalala. Ukue macho 24/7. Kila wakati unaguzaguza nini? Unasikia? Kila wakati ukisikia hata ikilala unaiguzaguza isimame. Unasikia? Unasikia?
Wewe ni chizi guy.
No. Si ni ukweli nakwambia. Na acha nikwambie, tunaenda mimi na wewe na ule demkonde, ule kinki, ule mwenye anatoa ulimi.
Okay.
But unajua hiyo kinki ni lele. Lakini asikuguze, unasikia? Unaona vile kuna ulimi refu. Asikujaribu ndio niambie, acha nikwambie, unapendanga wanawake?
Eh?
Kwanza, unapenda wanawake? Unapendanga wanawake?
Biti acha hizo.
Ya, no, nataka kujua ndo nisigongewe na kinki tukienda. Eh? So, nakulipia, acha nichukue flight saa hii ndo napata ikiwa cheap. Nikulipie flight ya kuenda na ya kurudi, na mimi nilichukua yangu ya kuenda na kurudi. Unajua wanasemanga naendeanga uchawi. Kawira, wanasemanga naendanga uchawi na nalipianga, ati wanasemanga nalipianga wanaume. Nataka kukulipia this time.
Sasa watu si wachane na wao. Si hata mimi wamesema nimedinywa na Kanyari na sijaidinywa.
Nataka kukulipia this time tuende na wewe Diani. Unaenda ama uendi?
Bipsi nimekwambia naenda ai.
Haya ni sawa. Wanashinda wakiniambia tena naendeanga uchawi huko. Nataka tuende Diani na wewe uone hakuna uchawi naendeanga na mimi ni mtu mzuri.
Waambie tunaendea.
Mimi ni mtu mzuri sana.
I know.
Haya ni sawa. Burako like utajilipia nini? Ticket kwa gate.
Hiyo haina shida hiyo.
Haya ni sawa, si ni hivyo?
Si ni hivyo basi, lakini wewe unanilipia ticket.
Ya nakulipia air ticket ya kuenda na kurudi. Ni roughly 8,000 shillings sahi.
Okay, sawa.
8,000 ni 16K, haina shida, nakulipia.
Na unitumie ukisha nini leo.
Nakulipia juu because you are mine, because I love you so much, Kawira. Nakupenda tena sana. Hakuna hata Kanyari mwenyewe hata ikupenda venye nakupenda. Hata kama nakutukananga aje, hakuna mtu ataikupenda kama mimi. Unajua hivyo? Hakuna mtu ataikupenda kama mimi. Nasikia baby?
So if you love me, why could you just
Ongea Kiswahili, Kizungu ni Kizungu.
eh?
Ongea Kiswahili, usiniaibishe ya.
Kama unanipenda, mbona una ni hurt like you just keep hurting me.
Na sikuhurt, wewe ndo una overthink. Mimi sasa
Not overthinking.
nikikuja nipige picha na wasichana, unasema nini? Kila msichana, acha nikwambie, hata jana nilikuwa kwa klabu huko, wasichana wengi walikuwa wananiita Mwiti, Mwiti, Mwiti. Haimaanishi ati nitaenda nao nyumbani. Kara wewe unijui. Mimi hata kwanza, first and foremost, Kawira, mimi niko very antisocial. Mimi siwezi enda na mtu kwangu in the first place. Mimi ni msee like najijua, Kawira. Najijua.
I know. That is I know that.
Siwezi enda na mtu yoyote ati nywe, ni mpaka nikutrust.
But usipoenda na wao, si utaenda na wao kwao ama mwende hoteli.
Hakuna mtu nilienda naye, hakuna mtu hata huyo Shaniz. Shaniz alikuwa ananiambia twende kwake, twende tukalale kwake mara mop. Nikamwambia mimi narudi Nairobi. Sasa alikuwa ananiambia twende tukalale kwake tukati ako na 3 bedroom. Mimi nikamwambia sitaki kuenda. Ya, ananiguza, akaanza kuniguza guza huku, ananiguza guza huko sehemu nini. Mimi namwambia achana na mimi. Unaona sasa King of Arts, si King of alikuwa anatoka anaenda kuongea huko hivyo nje. Huyo msichana anaanza kuniguza guza, anaanza kunishika shika. Namwambia achane na mimi, mimi Kawira, mimi na date Kawira peke yake. Nikamwambia mimi na date Kawira peke yake. You are my only one.
But unge like you wewe mwenyewe si unajua mi ulinifeel nilisikie vibaya hiyo siku.
Hapa, okay, nakwambia hiyo siku.
Ungenicall. Mi Mwiti like Mwiti mimi if I know kama mi nimekuhurt, mi hata nalianga. Mi mwenyewe kama like nimefanya kitu yenye inaweza kufanya like ukasirike.
Okay, baby. Okay, baby, pole.
Mi na kujanga hapa nalia, I feel the pain. Wewe mwenyewe you just don't care because hiyo
No, I care. I honestly care about you. But acha basi, acha nikuimbie basi. You are my African queen.
The girl of my dreams. And you know you get take away ever be. In the African beauty. I love you. I love you. I love you. Kawira, I love you. I love you. I love you. You are my African queen. The girl of my dream. And the way you take me ever, ever be. And this is the African beauty. Ah, kuja vile nakupenda. Nakupenda, you are my only best friend. Hata venye unanichunga huko nje. Kawira, you are my only best friend. Amehang ama mimi ndo nimehang? Kawira amehang ama mimi ndo nimehang? Acha nipate wa kunitoa kutu. Acha nitolewe kutu next week. Nimekaa sana. Acha nijitetee pole pole. Acha nijitetee pole pole. Ya, ni wewe ulikuwa umehang.
Sawa, malizia.
Cheki huyo dem. Hebu geuka tena. Geuka tena babes.
Mchache.
Cheki dem, cheki dem. Geuka tena kabla niende kukula. Nataka kwenda kukula.
Uko sure hauna nyege? Uko sure si nyege uko nayo?
Hebu geuka, hebu enda tena, hebu zunguka tena. Cheki umeiva. Kawira kama umeiva. We, hebu enda tena hivyo, hebu enda chai tena. Hebu rudisha chai uende tena. Rudisha chai uende.
Mwiti acha. Mwiti, uko sure si nyege inakusumbua leo?
Hey. Kawira, unakula nini? Unakulanga nini siku hizi?
Mwiti, uko sure si nyege uko nayo?
Ha. Kawira hukukuanga hivi last time.
Mwiti, uko sure si nyege inakusumbua leo?
Unakula vizuri. Kawira, hebu endea chai tena. Peleka chai huko urudi tena. My love. Babes. Sweetie. Imagine mimi na tutazaa watoto warembo. We'll make very beautiful babies. Nakwambia watatusikilianga wivu mimi na wewe. Tutajiita kama YouTube tutakuwa tunajiita the Mwiti family. No, niliona hiyo imeandikwa. Hiyo iko na mtu. Tutajiita the Kawi Mwiti family. The Kawi Mwiti family. Hiyo jina iko aje?
Wewe ni chizi. Mwiti, leo umekula nini?
No, tutajiita, usikize, tutajiita the Kawi Mwiti family. Hiyo siko fiti. Hiyo jina iko aje? Ama tujiite Mwiti Kawi. Mwikawi family. Mwikawi family. Hiyo jina iko aje? Iko sawa. Cheki dem, cheki dem, cheki dem, cheki dem.
One time.
Umeiva, umeiva Kawira.
Mwiti, acha hizo.
Cheki dem. Hebu smile tena.
Mwiti, acha nikwambie.
Hebu smile for me baby.
Acha kunichezea akili. Wewe maliza na ticket. Ukinibaia ticket nitaamini uko serious for the
Niko aya, Kawira tunaenda Summer Tides.
Ukinibaia ticket ndo nitaamini uko serious.
Kawira, nilikuwa nibaie mtu mwingine ticket. Naona unabaie hiyo ticket.
Okay, nibaie.
In the next 20 minutes nakuwa nimekutumia ticket yako.
Okay, I will be waiting.
Haya. Hebu smile for me once again. Smile here.
Mwiti, acha hizo.
Smile. Akina kama uko mrembo. Nakwambia hiyo Gania, it is doing wonders for you. Uko mrembo.
Mashavu zimetoshana avocado guy.
Yeah.
Anyway.
Anyway, sasa tunapatana lini?
Tunasema unakuja Nairobi kesho ama?
Yeah, sasa nikuje kesho, nikuje kama nimekuja huko kwako.
Tumesema unakuja Mwiti surely.
Na nakuuliza nikuje kama nimekuja huko kwako.
Tumesema unakuja. Eh.
Haya, ni sawa basi.
Amekupromise mingi but wapi anadai kasusu.
Nakubuyia ticket ndo uamini niko serious Kawira. Uamini niko serious in the next 20 minutes. Kuja uoneshe ticket ya ndege.
So 20 minutes I wanna post it if you buy.
In the next 20 minutes. In the next 20 minutes Kawira, utapost your ticket, sawa?
Na isikuwe fake.
Acha nikwambie, unajua hiyo ni nini? Itakuwa birthday treat yangu. Ni birthday yangu. Hiyo nini? Hiyo birthday nini itakuwa tarehe 4 5. Itakuwa pre-birthday. Lazima nikuspoil. Sawa, utaipost, sawa? Tunaenda na wewe Summer Tides. I am 100% serious Kawira. Tunaenda na wewe Summer Tides, sawa?
Okay, let me But let me just trust you for the first.
Aya, in the next 20 minutes you will show the air ticket, okay? Enda kwa website ya nini, na wewe uende kwa website ya nini, uende uchukue inaitwa aje, uandike uchukue nini ticket ya Summertides ni 5500 sahi. Sawa?
Okay, nangoja.
Aya, hata Kinki alikuwa amenitumia pesa yake ya kunini. Wacha nizichukue sahi zote tatu mara moja.
Sahi.
Yeah, sawa. Si ni sawa? Ndo tuchukue, ndo tukue na seats the same, tukue na flight the same.
Okay, enda basi uchukue.
Haji, tunaenda tarehe 4 na tarehe 5. Tunaenda tarehe 4 asubuhi, alafu tutoke huko hivyo tarehe 6 asubuhi, si ndio?
Mhm.
Yeah. Tutoke huko tarehe 6 Monday asubuhi in short.
Mhm.
Si ni sawa?
Okay.
Aya, okay. Aya, acha nishuke basi nikuchukulie ticket. Sawa baby.
Unarudi.
Ya narudi
How many minutes should we wait?
in the next 20 minutes.
Sawa.
Okay.
Sawa.
Aya.
Don't broke my heart oh.
No, break, break sweetie. Don't break.
Don't break my heart.
Ya usiongee kizungu. Nakwambia ukiongea kizungu ndo unaniaibisha kabisa. Ongea tu Kiswahili ama uniongeleshe Kimeru nitaelewa.
Eti anything focus. Acha ujinga wewe.
Ya.
By the way, uko serious?
Ah, si nimekwambia niko serious.
Sawa, enda tunakungoja.
Shei, okay, mpaka okay, ni mpaka nikutumie hiyo ya ticket ndio ujue niko serious.
Eh, hiyo ndo nangoja.
Okay, ni sawa nakutumia saa hii.
Sawa.
Okay. Acha nishuke.
Sawa, shuka urudi. Kinembe inaombwa in always. Don't broke my heart. But the guys, for the first time I will trust him. Kawira unapenda Mwiti sana. But he just keep hurting me. Alafu, Meru Festival itakuwaje? Tutaplan Meru Festivals. Mwiti loves you. Oh, okay. I hope so.